Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal arda la tansa jibaha sajidin wal laylu la yansa anina al-abidin wal khaddu la yansa dumu'a at-taibin wal Qur'anul karim la yansa aswata at-talin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah rasul rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alayhi adada ma salla alayhi jami'ul musallin wa adada ma ghafala an salatihi al-ghafilun wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-mutahharin wa ahli baytihi al-muntajabin wa azwajihi at-tahirati ummahatil mu'minin wal ulama'i ar-rasikhina fi fununil ma'arif wal yaqin wa ali kullin wa sa'iri salihin min awwal ad-dunya ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha al-mu'minuna al-afadil, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu wenzangu, wazee na vijana wenzangu, pamoja na mama zangu na nyote mlohudhuria hapa na wale watakaotusikia, mahala pa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tumshukuru Mungu kwa sababu kaendelea kutufadhili, ndio maana tumekuja hapa. Kadhalika sote ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jambo la tatu ni mimi kuwahusieni nyie bila kujiwacha mie mwenyewe, tuhusiane kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi hiya wasiyatul udhma, wasia mkubwa wa kupeana ndio huo, ni kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kufaulu leo na insha Allahu Ta'ala tukafaulu kesho. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie kuwa wacha Mungu. Leo nataka tuzungumze jambo linaitwa amani. Khutbatuna al-yawm satatahaddathu an mas'alati al-amni. Tuzungumzie amani. Kuna dalili kwamba kwa sasa kama vile amani haieleweki tena kuwa ni kitu gani. Kuna mwingine ili kuona kama kuna amani kuwe tu hakuna vita. Yaani kukiwa hakuna vita nchini, vita ya wenyewe kwa wenyewe, au hakuna vita baina ya nchi na nchi nyingine, pale yeye huwa kafahamu kwamba kuna amani. Ni muhimu sana kujua jambo linaloitwa amani. Ndiyo mazungumzo yetu ya leo insha Allah. Ndugu Waislamu, yako mambo matatu kwa hakika tunawafikiana watu wote ulimwengu mzima kwenye hayo matatu. Thalathatu umurin nattafiku alaiha jamiu sukani alalam, walimwengu wote tunaelewana kwenye hayo matatu. Tunaelewanaje? Mawili tumekubaliana kuwa hatuyataki dunia nzima, hakuna anayetaka mambo mawili. Na la pili ambalo ndiyo la tatu, tumekubaliana dunia nzima tunalitaka. Airuni adhanakum, tuelewane vizuri leo. Kuna mambo mawili ndugu Waislamu wote hatuyataki.
Hatuyataki mpaka watu waliokaribia kuyafikia nao hawataki. Na mie ni mwanadamu kama nyie, na mie siyataki, na nyinyi hamtaki, na familia zenu hawataki, hadi waliokwisha kutwa na hayo pia hawataki. Haya mawili hatutaki sote. Halafu moja tunalitaka sote, dunia nzima. Hata kama utamuona mtu analiharibu haribu, lakini mwenyewe anahitaji jambo hilo, tunalitaka sote. Naanza na mawili tusoyataka sote hapa. La kwanza tulilokubaliana dunia nzima hatulitaki ni kufa, alwafatu. Falaisa ahadun minna au fardin min afradi albashar alladhi yuhibbu alwafa au yuriduha. Hakuna mwanadamu anayetaka kufa, sisi wote hapa. Na nikitazama sura zenu kwa hakika naziona nyie sura zenu kama ndio hamtaki kufa zaidi yangu, yaani nyie mmenishinda kule kuwa hamtaki kufa. Hii haina maana kuwa mimi nataka, sote hatutaki kufa, hatutaki kabisa. Hii tumekubaliana sote, tumekubaliana kabisa kwamba hatutaki kufa. Nikuelezeni, watu wote ambao mpaka leo wameshakufa hawakufa kwa sababu walitaka kufa, hawakufa kwa kuwa walichagua kifo. Kifo kilikuja kikawachukua bila matashi yao, bila irada kutoka kwao. Na Mola ndo ametueleza kwamba sote hatutaki kufa. Anasema innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kifo ambacho hamtaki kukutana nacho hichi mtakutana nacho lazima. Wote hatutaki kufa. Ndugu Waislamu, ikiwa mmoja wenu hapa mlioketi mnanisikiliza, Mwenyezi Mungu abakishe kubakia kwenu. Ikitokea mmoja yeye kweli kabisa kwa dhati anataka kufa, asubiri, asubiri leo baada ya swala ya Ijumaa, tukimaliza kuswali anione, anifate, anione, anaambia shekhe, wale uliowauliza wanataka kufa mmoja mimi, aniambie mimi. Akishaniambia anataka kufa asiwe na wasiwasi, nina maelekezo tu nitampa, nina maelekezo na ushauri nitampa. Akinisikiliza atakufa mchana huu, atakufa sasa baada ya swala tu, yeye anifuate tu, aseme shekhe, nina haja ya kufa, atakufa leo hii, bora tu anisikilize. Kufa hataki mtu, na mimi pia sitaki kufa. Tumeungana dunia nzima sisi hatutaki kufa. Vijana hawataki kufa, wazee hawataki kufa, kila mtu hataki kufa. Tunakufa kwa sababu ni lazima tufe. Hili tumekubaliana sote. La pili tulilowafikiana dunia nzima wote, hatutaki kuzeeka. Uzee, hakuna mtu anayetaka uzee. Hawa wazee mnaowaona hawa wako wengi hapa, naona wengine mi kama mjukuu wao, wako wengi hapa. Msifikiri huu uzee wameutaka, umewavamia tu, umewakuta ukawavamia, na hadi leo umeshawavamia, hawautaki. Imebaki ni kushukuru tu kadari ya Mungu, maana la kufanya hamna. Wazee wote, na kama hamuamini, baada ya swala waulizeni, muwaulizeni tu wazee, hivi mkikhiarishwa, yani mkichagulishwa, ukiambiwa mzee chagua mwenyewe, unaonaje? Uendelee na hali hii hii ya uzee tu au urudishwe kijana? Uchagua utakalochagua utapewa. Muwaulize baada ya swala, watakupeni jibu. Wazee wote wasema la, mimi nirudishwe kijana, nirudishwe upesi kijana kabla ya jioni, ujana urudi. Uzee, msifanye mchezo na uzee Waislamu. Uzee jambo kubwa, uzee jambo kubwa, na kazi kubwa ya uzee ni kukuzuia kufanya mambo na mengine ya maana tu. Yaani uzee unakuzuia mambo mengine mazuri ya maana kabisa, maskini, na unayataka, lakini uzee unakuambia no, stop, acha hii sio habari zako tena. Ikiwa utanielewa sawa, ikiwa hutonielewa, kwa mfano nitakaokupa, basi utasubiri niseme yanayokuhusu, utanielewa. Kwa sababu natoa mfano sasa. Wakati wa ujana wako ilikuwa una uwezo usiku mmoja Ukasoma juzu 5, juzu 8 za Qur'ani, ukatumia na makamu zote, ukatumia fahamu, ukasoma juzu 15 usiku mmoja wakati huo. Leo aya moja inakushinda. Aya hii ukianza aya kabla ya katikati, pumzi huna, tayari umechoka kabisa. Naongea na watu wazima, kama hunielewi basi tutaelewana baadaye. Uzee unakuzuia tilawa wal qiraa, huwezi tena maskini. A'udhu billahi hufiki mwisho. Uzee, acha uzee, uzee jambo kubwa, na ndio maana wote hatutaki uzee, hatutaki kabisa. Na Mungu mpenzi sana, Mungu kaamua ukishakukuta uzee hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Zamu yako imekwisha. Tena hata kama hutaki uzee, ukiamua kumuomba Mwenyezi Mungu dua usiku wa manane, umetawadha, umeelekea kibla, ukainua mikono, Allahumma ruddani shaba, e Mola wangu nakuomba nirudishe niwe kijana, hurudi. Wewe omba tu, ujana hurudi, na hiyo dua haikubaliwi na umepata dhambi juu. Yaani Mungu hataki uombe ujana, tayari muda umekwisha. Sasa ni wakati wa wengine. Sote hatutaki kufa, sote hatutaki kuzeeka, sote kabisa, hata mimi. Uzee usije kwanza, usije. Nyie mlokishaingia huko shukuruni, kwa sababu baadaye, baada ya umri huo mnasubiri neno moja tu ambalo tutalisema sisi, nyinyi mtakuwa sasa mko mahali pengine. Baada ya uzee unasubiri watu waseme neno moja tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Neno hili huwa halisemwi wewe ukiwepo, utatakiwa uwe haupo ndio sie tuseme. Kwa hiyo wazee wote mnasubiri kalima hiyo, tutasema sie, sio nyie. Mwenyezi Mungu awape wazee wetu mwisho mzuri, wafe vizuri kama walivyozaliwa vizuri. Kuchukia uzee sio dawa ya kufikia, na ukiuchukia uzee sio dawa ya kurudi ujana. Sote hatutaki uzee. Mawili haya alhamdulillah tuyataki kabisa, lakini tena dunia sio mali yetu, dunia ina mwenyewe na mwenyewe kaweka mipango yake, lazima tupite kwenye mipango ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Ayuha sada wal qada, jambo moja na ndio la tatu ambalo ulimwengu mzima tunalitaka, wote tumekubaliana, nuridu shay'an wahida bittifaq, wote tunataka jambo hilo, ala wa huwa al-amnu, ni amani. Dunia nzima, kila mwenye mwanadamu mwenye akili, aliye na akili timamu, wallahi ladhimu anataka amani. Ukimuona mtu hataki amani, mwenda wazimu, kwa sababu hajui matokeo ya kukosa amani kitakuwa kitu gani, hajui, ndio maana anaichukia amani. Lakini walio na akili nzima, dunia nzima hii tunataka kitu kinaitwa amani, na amani ndiyo mtaji. Al-amnu huwa rasu mali, mtaji ni amani, mtaji wa yote. Mtaji wa kuendelea duniani ni amani, mtaji wa kumtumikia Mungu subhanahu wa ta'ala ni amani. Kama hamna amani, tusingekaa humu, tungetoka, tusingekuwemo. Tuko msikitini leo kwa sababu ya amani. Kila kitu ni amani, na alhamdulillah hakuna asiyetaka amani, watu wote wenye akili. Sasa hapa kuna shida kidogo, hapa iko tatizo hapa. Nimesema watu wote wenye akili wamekubaliana wanataka amani, wanataka amani. Tatizo, Mwenyezi Mungu amerejea mara nyingi kwenye Qur'ani, anasema akthara nnasi la yaqiluna, watu wengi hawana akili. Walio na akili wanataka amani. Sasa watu wengi hawana akili, ina maana wamebaki wachache wenye akili. Wenye akili wanataka amani. Mungu atujalie kuwa katika wao, na wao wenye akili wanaitunza amani. Ndio maana nyie Waislamu mkishatoa salamu kwenye swala, mmemaliza kusali, zile adhkari zenu, nyiradi zenu mnazotoa baada ya swala ni nyingi, lakini moja mnamwambia Mwenyezi Mungu kila siku, na leo mtasemaje? Allahumma anta salam, Allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilaika yaudu salamu fahayyina rabbana bisalami wa adkhilna aljannata dara salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Hapa huwa mnazungumzia amani, kwa sababu nyie mnazo akili, nataka amani. Wako watu duniani huharibu amani, huharibu amani hivi.
Na nyakati hizi zinazoelekea elekea kwenye vitu vinaitwa uchaguzi chaguzi, pana watu maksudi uharibu haribu amani. Lakini nikwambie, hawa wanaoharibu amani wao wanaitaka. Anayeharibu amani usizani yeye haitaki. Ikiharibika mtateseka nyie, yeye anataka amani. Na ndio maana pakizidi kuharibika mwisho anaweza akakimbia akaenda kule kuliko na amani, akakuacheni nyie kwenye shida, kwa sababu yeye anataka amani. Ndugu Waislamu watukufu, amani ni nini? Mal amnu. Idha salaka sa'il mal amnu fabima tujibu hadha sa'il, utamjibu nini mtu akwambia amani ni kitu gani? Unadhani amani ni nini? Usidhani amani ni kukosekana vita tu. Ndugu Waislamu wenzangu, mwana wa chuoni mmoja anaitwa Abul Hasan Rashid bin Abdurrahman Sagaf Al-Yamani. Huyu bwana mkubwa ametunga kitabu anakiita Nataijul Amni, yani matunda ya amani. Ametueleza amani ni kitu gani. Anasema al-amnu huwa adamu idtirabi alqalbi mimma yutawakka'u min makruhin au su'in. Al-amnu adamu idtirabi alqalbi mimma yutawakka min makruhin au su'in. Amani ni moyo kutulia, moyo kutulizana, ikawa moyo hautarajii kutokea jambo litakalompa mtu dhiki. Na rejea masala kama hayo, amani ni moyo wako, adamul itirabi ni moyo kuacha kughasika, moyo kukosa vurugu, moyo kutulia, ikawa huna unachokiogopa kwenye yajayo mabaya ya kukuchukiza. La, we una amani, una moyo umetulia. Nikikutana na mwenzangu nitapata furaha, nikipita barabarani nitapata furaha, nikipita mahala hakuna litakalonitisha. Amani ni utulivu wa moyo kutokana na mambo yanayoumiza, kuchusha, kutisha, ndiyo amani. Na nilisema mwanzo, sote tunataka amani, na Mwenyezi Mungu atupe amani inshallah kwenye nchi yetu hii, amani isiondoke. Kama hivi hivi twende na amani inshallah. Na wale wenye lengo la kuharibu amani ya nchi hii, Mwenyezi Mungu tumuweke juu ya vichwa vyao, yeye awape hukumu zilizolingana na haja yao. Yeye Mola anajua namna za kuwafanya watu hao, kwa sababu sisi wengine tunataka amani. Ndugu yangu Muislamu, limekuja swala kwenye Qur'an Karim, sura nambari 6 inaitwa Suratul An'am. Nenda na mimi kwenye aya 81 na 82. 81, 82, Suratul An'am. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, qul fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Hii ni namba 81. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ni namba 82. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie hao watu, ayul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, ni lipi kati ya makundi mawili linastahiki amani ikiwa kama kweli mnajua? Duniani kuna makundi mawili, firqatul imani wa firqatul kufri. Kuna kundi duniani la watu wenye imani na kuna kundi la watu waliokubali ukafiri. Yaani ulimwenguni kuna makafiri na watu wenye imani. Kati ya makundi haya mawili, ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, lipi linastahili amani ikiwa mnajua? Yujibu subhanahu wa ta'ala bidhatihi huwa, anajibu Mola mwenyewe nani anastahili amani. Anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, watu wenye imani walioamini na hawajachanganya imani zao na dhulma. Imani zao bado safi, wana imani nzuri, imani zao hazina matatizo maskini. Ulaika lahumul amnu, hao ndio wanastahili amani, amani ndio ya kwao. Wahum muhtadun, na hao ndio walioongoka. Aya hii unaweza ukaichanganya aya hii 82 ukachanganya na aya nambari 62, 63 na 64 suratu Yunus, sura ya 10. Nendeni sura ya 10, suratu Yunus 62, 63, 64. Kule nako kunaelezwa nani anastahili amani. Yakulu Maulana Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Man hum? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzul azim. 62, 63 na 64 Yunus. Mola anatueleza wanaofaa kuwa na amani. Na hizi aya ukizifanya ni mikias, ni miiyar kuona wewe una amani huna, unastahili kuwa nayo huna. Ndio haja yangu, nataka tuishi hapo. Mwenyezi Mungu asema sikilizeni, ala, zindukeni nyote, inna awliya Allahi, hakika wapenzi wa Mungu, marafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawa hawana hofu wala hawana huzuni. Wapenzi wa Allah, mawali wake, sifa yao hawana huzuni wala hofu. Yani mpenzi wa Mungu hakutani na hofu wala hakutani na mambo ya tabu. La khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Wapenzi wa Mungu ni nani? Alladhina amanu wa kanu yattaquna, ni watu walomuamini Mungu na wakamcha. Sifa mbili tu, al-imanu wattaqwa. Ukitaka hata leo na wewe uwe wali wa Mungu, mawili tu, fanya mawili sasa hivi utageuka rafiki wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muamini inavyotakiwa Mola, halafu umuogope. Ni imani na kumuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi unakuwa rafiki yake. Watu hao lahumul bushra fil hayati dunya, wana furaha. Wao wana furaha duniani, wana furaha na akhera. Wapenzi wa Mungu hawana shida, wana furaha duniani, wana furaha akhera. La tabdila likalimati llahi, maelezo haya ya Mungu hakuna atakayeyabadilisha, hayabadiliki. Watabaki rafiki zake Mungu ndio wana amani, wana furaha duniani pamoja na akhera. Ndugu Muislamu mwenzangu, una amani? Amani unayo kweli? Mimi naona wewe amani huna. Una mambo tu yamekufunika funika maskini, lakini amani huna. Nataka kurudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nione kama una amani. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha aminan fi sirbihi. Riwaya inaendelea kueleza aminan fi sarbihi, imekwenda mbele aminan fi sarabihi, muafan fi jasadihi, indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tizama maisha yako hapa. Mtume anasema mtu yoyote atakayeamka na mambo matano, kumekucha asubuhi wewe una matano, wewe ni sawa sawa na mtu aliyekabidhiwa na Mungu dunia nzima na vilivyomo, dunia yote ya kwako na vilivyomo vyote vya kwako, ukiamka na matano tu. Man asbaha aminan fi sirbihi, atakayeamka asubuhi ana amani moyoni. Hapa Mtume hataji nchi, hataji vita ya Tanzania na wapi, wewe mwenyewe. Yani amani inaanza na wewe mwenyewe. Amani yako wewe binafsi ndio inazungumzwa hapa, sio amani ya nchi. Acha kupeleka fikra amani ni kwamba hakuna vita ya nchi. La, wewe peke yako ndio umezingatiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man asbaha aminan fi sirbihi, mtu atakayeamka ana amani moyoni, nafsi imepoa rohoni, huko hakuna linalokukera wewe, umepoa roho yako, umeamka hivyo, basi ndio inatosha. Aminan fi sarbihi, na ameamka ana amani sana nyumbani kwake. Maana amani inaanza moyoni, lakini na mleo unapokaa pia kuwe na amani. Umeamka una amani moyoni, wabitali una amani nyumbani kwako, pako pazuri nyumbani, safi kabisa, ndio imekwisha. Aminan fi sarabihi, na ameamka mtu ana amani kwenye njia yake. Binadamu huwa anatoka kwenda kutafuta riziki yake, na nyote mmetoka leo makwenu. Sasa uwe na amani pia njiani unakopita pia salama. Amani moyoni, halafu amani nyumbani, kisha amani njiani unakopita. Muafan fi jasadi, halafu una afya nzuri mwilini. Amani tatu: moyoni, nyumbani na njiani. Muafan fi jasadi, na afya unayo mwilini, Mungu kakupa na afya nzuri. La tano, indahu qutu yaumihi, na chakula cha leo unacho.
La huwa taamu ghadin. La, mambo ya kesho anajua Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu hawajakutana na kesho. Hakuna binadamu aliyewahi kukutana na kesho kabisa. Kesho hatukutani nayo sisi. Tumpeleka fikra vizuri mbele, usielewe vibaya. Kesho hakutani nayo mtu, mtu anakutana na leo. Naam, naam. Jana tuliishi sisi, jana tulikuwepo hai, jana tulikuwa tuko hai, tumeishi alhamdulillahi rabbil alamin. Tulipokuwa jana sisi, hii siku ya leo, wakati sie tupo jana, hii siku ya leo tuliita kesho. Tulipokuwa jana, siku hii ya leo tuliita kesho. Yani kesho yetu ndiyo leo yetu. Jana tuliita kesho, ndiyo leo. Kesho tukasafiri, tukalala. Tulipoamka, hii tulioamka nayo haitwi kesho, ambayo jana tuliita kesho, tumeamka haitwi kesho, inaitwa leo. Ile kesho yetu iko wapi? Tulioingoja. Maana jana tulingoja kesho. Tulipokuwa jana tulisubiri kesho, ndugu Waislamu, na tumesafiri kuiendea kesho, tumeshafika. Sasa inaitwa leo. Kesho yetu haipo. Sisi hatujakutana na kesho, sisi tumekutana na leo. Na tunayoingoja tena kesho hatuikuti, tutakuta leo. Tukifika kesho ni leo, sio kesho. Na siku inayofuata ni leo, sio kesho. Mwanadamu anaishi leo, haishi kesho. La, haishi kesho. Na ukinielewa vizuri utafahamu kama kujua mambo ya kesho, kutumainia kesho, unakuwa huna akili. Kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema miongoni mwa wasiokuwa na akili ni wale wanaohesabu kesho ni siku yao ya kuishi. Siku yao ya kuishi. Unisame lugha hiyo sio yangu, lakini usinionee bure, ni lugha ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema Bwana Mtume, al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala ya'uddu ghadan min ayami hayatihi. Mwenye akili ni mtu asosahau kufa, mtu ambaye muda wote anakumbuka kufa na kesho haihisabu ni siku yake ya kuishi. La, ukiona una habari za kesho kesho kesho, Mtume anakuona huna akili kabisa. Sio Uthmani, usibebe tuhuma kunituhumu, sio Uthmani Khamisi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi, anaona huna akili kwa sababu kesho hukutani nayo hata ukitumaini. Sasa uwe nacho chakula cha leo, amani moyoni, amani nyumbani, halafu amani njiani, afya nzuri mwilini, na una chakula cha leo. Indaka kutu yaumika, unacho chakula cha leo. Mtume anasema ukipata haya matano ni kwamba Mungu kaukabidhi ulimwengu mzima na mali yako, dunia nzima na vilivyomo ni vya kwako wewe. Amani ni hiyo. Amani ni ya kwako mwenyewe. Alafu ukishatimiza amani utengeneze na amani kwa wenzako. Ndugu Waislamu, mtaji wenu wa kila kitu ni amani yenu. Mumuone adui, aduun mudhillun mubin. Binadamu yoyote, ikiwa ni kwenye nchi, ikiwa ni kwenye mkoa au wilaya unayokaa au mtaani kwenu au nyumbani, adui wa kwanza ni mtu anayeharibu amani. Ukimwona mtu anazo ishara za kwamba amani iondoke, huyu ndo adui yenu wa kwanza, na mnapaswa nyote kushirikiana kusimama naye mtu yule. Anaharibu jambo ambalo likishaharibika hamtofanikiwa kufanya kingine, yote yataharibika. Na muomba Mola atudumishie amani, atupe amani kwenye nyoyo, atupe na amani majumbani, atupe na amani manjiani, atupe na afya njema mwilini, atupe na chakula chetu cha siku ya leo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat. Fatubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil ardi was samaa. Khaliqi Adama wa askanahu jannatahu daral baqa. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya sayyidina al-habibi Muhammad alladhi huwa ra'isul fusaha wa ala alihi wa ahli baitihi al-atqiya وأصحابه الأجلاء الحنفاء، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم اللقاء. وبعد، أيها المؤمنون الأكارم، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله تعالى يقول: فلبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu, na wahusieni mara nyingine, najihusia na mimi mwenyewe, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mungu sana ili tufaulu. Lakini kumcha Mungu vile vile tukithirisheni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hasa siku ya leo ya Ijumaa. Ijumaa Muislamu asiwe mvivu kumswalia Mtume Muhammad. Aibu sana kama inamalizika jua kuzama leo Ijumaa hujamswalia mtume japo mara 100. Yani mara 100 umeshindwa kusema Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala Muhammad. Mara 100 zimekushinda, lakini maneno yasokuwa na maana umeongea yanafika milioni 100. Una mineno ambayo unaiongea kutwa nzima, ikitizamwa ile mineno haikukupa faida ya duniani wala ukupata faida ya akhera. Una orodha ya maneno siku inakwisha hayana maana. Na miongoni mwa maneno yasiyokuwa na maana ni hivi vikao vyenu mlivyoviimarisha zama hizi, vikao vya kubishana masala ya mpira. Vikao vyenu hivyo, mnakaa kwenye vijiwe vyenu mnaimarisha mazungumzo kuhusu mpira. Mpira, la ilaha illa Allah. Watu kufika mpaka masaa 3 4 kijiweni wanaongea habari ya mpira tu. Wallahi alazim. Wanamzungumzia shetani, shetani, mpira, shetani tu. Shetani mkubwa sana mpira. Na shetani huu kafaulu kuwachukua watu wengi sana, kama sio wote. Shetani wa mpira kawachukua mpaka wazee. Wazee nao wamo. Unamuona mzee karibu afe, lakini hajazinduka bado, yumo tu. Ukiangalia sura yake unaogopa. Yumo tu. Mpira. Mungu aturehemu sote inshallah. Acha kukaa kwenye kijiwe cha mpira, kakae nyumbani mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Useme Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa al, uone namna utakavyobarikiwa. Baraka ya mtu kwenye hii dunia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kumpenda, ni kumsalia, ni kuwa naye pamoja. We na mtume uwe naye pamoja. Mpira waachie wengine wanaotaka kwenda motoni. Mimi nimeziona barabara za maizi zilotengenezwa kuwaondoa watu kwenye mpango wa maana na kuwaleta watu kwenye mipango ya ovyo. Moja ya njia hizo ni mpira. Ni mpira kabisa kabisa. Nasikia uchungu sana habari ya mpira, walivyodhurika watu. Yule mzee mmoja kila saa namtaja mimi, namtaja kila saa, maskini ya Mungu. Na ukiona una tabia za kwamba mpira ndo jambo la muhimu kwenye moyo wako, kuna watu hapa mpo, yani nafasi ya mpira kwenye moyo wako imemzidi nafasi ya Mtume Muhammad. Wewe mtume si wa maana kuliko mpira, ingawa utadhihirisha nifaki, mudahana, mujamala na hivi uongo tu. Mpira ndio jambo la msingi. Mtu mmoja, mtu mzima, nimemkuta dukani ananunua bidhaa, nikamsalimia, salamu alaikum wa rahmatullah. Akanijibu salamu, ambia shekhe, niko dukani mara moja hapa nanunua mikeka. Ananiambia mimi, nimemuuliza unajenga msikiti wapi? Tukusaidie. Wapi unajenga msikiti mikeka? Sikufahamu upesi. Humu msikitini vijana wote washanielewa, nimeongea mikeka washafahamu. Ni makaratasi ya kuchezea kamari. Kamari ile ya kwenye mpira, yale yanaitwa mikeka. Sasa hivi ukisikia mtu anunua mkeka, usikie ana msikiti. Anatafuta makaratasi akacheze kamari kwa sababu ya mpira. Mwingine ndiye nimwambia, sikiliza bana, mpira utakudhuru huu, hauna maana yote, unakuondolea muda wa kufikiri ibada, kufikiri maisha, kufikiri kifo chako, mpira. Akaniambia, shekhe bana, mimi sipendi mpira kabisa, lakini kuna timu moja ikifungwa naumia. Iko timu moja mimi naumia sana ikifungwa. Ananiambia mimi maneno hayo. Nikamwambia hii ndo shida hii. Sasa leo Ijumaa, ndugu Waislamu, tukithirishe kumswalia Mtume Muhammad. Kuanzia leo magharibi, leo mpaka magharibi, mtu hapa awe kapata salatu ala nabii japo 100, alafu uone kama ni tabia yako, uone baraka utakayoipata. Ukiona akili zako ni kwenye mipira na ujinga mwingine, ndio ujue huna amani. Huna amani. Mimi nimewaambia tupate amani moyoni, ndio alivyotuambia Bwana Mtume. Kuna watu hapa moyoni hana amani kabisa. Kabisa, hana amani kabisa. Hivi utakuwa na amani kweli? Una duka hapa Kariakoo, alafu TRA wamekupa ahadi, kesho wanakuja kulifunga, maana wanakudai kodi. Na wewe saizi uko msikitini una amani rohoni? Duka litafungwa kesho na TRA, ndugu Muislamu, una amani? Na kuwalipa TRA pesa una? Huna amani moyoni. Mwingine la haula wala quwwata illa billah, watoto wake washafukuzwa shule kwa sababu ya ada, kwa sababu ya ada, na hawezi kulipa. Tunaye msikitini, roho ina amani? Roho haina amani. Amani rohoni imekuwa ndogo sana. Haya, nyumbani. Hapo nyumbani ndo Mungu atusaidie tena kabisa. Kuna mtu nyumbani namna moto unaowaka anatamani hii hutuba nisimalize, maana ndo anapumzika hapa. Lile vuke liliyoko nyumbani anapumzikia msikitini. Akianza kurudi nyumbani jioni, anamwambia Mungu nisaidie, na kwenda jahannam. Nyumbani kwake anapaita jahannam. Hana amani moyoni, hana amani nyumbani mtu huyo. Barabarani utasema mimi nina amani barabarani. Waulize madereva wanaotembea na vigari humu barabarani. Dereva akishaona mbele uko anakokwenda kuna nguo nyeupe na kofia nyeupe kichwani, amani imekwisha. Kwa sababu hakuna gari lisokuwa na kosa. We gari hata ukinunua leo bandarini linakosa gari yako hiyo. Na ukiona nguo nyeupe huko zimetanda na hivyo wana vimashine mashine vya kukuandikia, amani imekwisha. Amani huna. Unatamani upite. Wengine hujifanya alikuwa anakuja spidi, akiona nguo nyeupe alafu anageuka taki, anakuwa mcha Mungu pale pale, anapunguza mwendo kabisa, ni wali wa Mungu kisha kazi. Akiwa yani wale trafiki kama wana akili waweza wakaona, mwendo huu ndo kaja nao mpaka hapa huyu. Si kweli huyu kapunguza hapa hapa. Amani huna. Ulitakiwa uende kama mimi. Mimi nimekwenda mbio, nimekutana na askari wa barabarani mahali pasiporuhusiwa kwenda mbio, kanisimamisha. Nikamuuliza, akaniambia, mzee umeenda spidi? Nikamwambia kweli. Kwa nini unakimbia namna hii? Nikamwambia kwa sababu nipate kufika. Hizi spidi zote nataka kufika na ni ndogo, nikiachana na wewe hapa nitakwenda zaidi ya hizi. Sasa mimi nakwenda mbali, nataka nifike. Akaniambia nakuandikia makosa. Nikamwambia andika, lakini na wewe uandike kosa lako pia. Mi rohoni nina amani. Namwambia na wewe unakosa na mimi ninakosa. Kosa lako kubwa kuliko langu. Mimi nimefanya kosa la barabarani kadiri ulivyoona, na mimi nimekuona umefanya kosa la kibinadamu. Na kosa la barabarani na la kibinadamu, la kibinadamu ni kubwa zaidi. Anaambia nimekosea nini mimi? Nikamwambia umekosea. Ulipofika hapa dirishani kwangu hujanisalimia. Hukunisalimia kabisa. Na nikikuangalia umri wako wewe, mimi naweza kukuzaa. Ni kijana mdogo kabisa unisalimii. Angekuwa kakaa kwenye hii steering baba yako, usingemsalimia kweli? Kwa hiyo kukataa kusalimia watu ni kosa la kibinadamu. Andika dhambi mbili, dhambi yangu na dhambi yako. Lakini yako andika faini kubwa zaidi, kwa sababu wewe ni kosa la kibinadamu. Ananishangaa. Nikamwambia tuandike makosa yote mawili, na nikiondoka hapa nakimbia tena, nataka kuwahi kufika. Akaniambia mzee, nipe shilingi 10,000. Nikamwambia sawa, sasa nataka unijibu. Mimi nataka uchague moja kati ya mawili, ama nikupe 10,000 au nikuombee dua. Chagua moja. Ukitaka dua 10,000 sikupi, ukitaka 10,000 dua hupati. Anambia shekhe, naomba unipe 5,000 na dua. Nataka 5,000 pamoja na dua. Nikamwambia una tamaa wewe, una tamaa sana we. Tumefika hapo, rohoni kwangu kuna amani, mimi nina amani kabisa. Nataka pesa na dua, ana tamaa yule. Nikamwambia sawa. Nikaanza kuomba dua. Mwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ya Rabbi, anta sahibu fi safari wal khalifatu fi ahli, Allahumma la tusallitni ala mithli hadha ar-rajuli ila nihayati safari. Yeye anaitikia amin, amin, amin. Kumbe najiombea mimi dua. Namwambia Mwenyezi Mungu usinikutanishe na mtu kama huyu tena mpaka nifike safari yangu. Yeye anaitika amin, amin, amin. Ndugu Waislamu, amani rohoni, amani nyumbani, amani moyoni, afya njema mwilini na chakula cha leo. Hayo ndio maisha na hayo ndio tuyapiganie insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان ذي النورين، والرابع سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقين الذين هم بشرهم النبي بالجنة طلحة الفياض والحواري زبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا فارزقنا الأمن والأمان والاستقرار والاطمئنان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أنت السلام ومنك السلام فارزقنا السلام. اجعلنا ربنا من أهل السلام وارزقنا الشكر على السلام إنك على كل شيء قدير وأنت الملك العلام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.